Kwa jina naitwa Grace Shio, ni mwenyekiti baraza la wanawake Chadema kwa maana ya BAWACHA. Na sisi kama baraza la wanawake mkoa huu wa Rukwa, kwa sasa program tulizonazo ni kuendelea kusajili wanachama, kusajili wanawake wengi kwa njia ya kidigitali, lakini kuongeza idadi ya wanawake kwenye chama chetu kwa maana ya wanachama wapya wanawake, lakini vile vile ni maandalizi ya chaguzi za ndani ya chama. Kwa hivyo tunarudi kwenye misingi, tunajenga chama kule kwenye misingi ili kuweza kuweka chama tayari kwa kwenda kwenye chaguzi za ndani, na wakati huo huo tukijiandaa kwa ajili ya chaguzi za kiserikali. Kwa hiyo jukumu letu BAWACHA limekuwa ni kuendelea kuhamasisha wanawake kugombea nafasi moja ndani ya chama, lakini nafasi za kiserikali, kwa sababu tunajua mwanamke anapokuwa kwenye chombo cha maamuzi inatuongezea kuwa na sauti ya wanawake katika chombo husika na kupata mtu ambaye atashughulika na changamoto zetu sisi wanawake, ambazo kwa sehemu kubwa tunaona kwamba wanaume wanashindwa kuzisimamia ipasavyo, kwa sababu kuna changamoto ambazo hawezi kuzielewa kama vile mwanamke akiwa anazizungumzia, ambaye ni mhusika wa moja kwa moja wa changamoto hizo. Kwa mfano, masuala ya afya. Tunapozungumza afya, tunazungumza na nataka nizungumzie kipengele cha afya ya uzazi. Kuna mambo ambayo ni mwanamke tu anaweza akaelewa, na hata sera zinavyotungwa akaweza kusema hapana, hii haitatufaa sisi wanawake, hii hatutaweza kuibeba, ingebadilika iwe hivi. Kwa hiyo tutahamasisha na tunahamasisha wanawake kuingia kwenye ngazi za maamuzi, kuanzia kwenye ngazi ya kitongoji, kijiji, mitaa, kuja kwenye kata kwa maana nafasi ya udiwani, lakini ubunge na hata kuendelea nafasi za juu za kitaifa. Kwa hiyo hasa ndio mambo ambayo tunaendelea nayo kwenye chama. Lakini sisi wanawake wa Rukwa tumekuwa tumetatizwa na hili swala zima linaloendelea la swala la bandari. Hasa ukizingatia sisi mkoa wa Rukwa na sisi tuna bandari zetu kupitia ziwa Tanganyika. Kwa hivyo tunaona tutakuwa ni waathirika wa moja kwa moja, kwa sababu wanawake tunajishughulisha kwenye biashara mbalimbali ikiwemo masuala ya uvuvi, masuala ya biashara ya mazao yanayotokana na ziwa letu, lakini pia tunakuwa ni wasafirishaji wa bidhaa kutoka nchi yetu kwenda nchi jirani. Kwa hiyo tunapokuja kusikia habari za kubinafsishwa ama kupangishwa huyo DP World na terms ama zile kanuni niseme za kimkataba zikiwa hazitufevi, haziko sawa kwa upande wetu wa Tanzania, tunaungana na Watanzania wengine kulalamika na kusema hapana, huu mkataba hautufai. Tumeona mahakama imetoa tafsiri kama ambavyo wenzetu walipeleka kule mahakama ya Mbeya imetoa tafsiri ya kwamba ni mkataba ama ni makubaliano, masuala ya ukomo na vitu kama hivyo. Lakini sisi tunapata nini katika huo mkataba? Hatuoni tunachokipata. Na sisi wanawake tunasema mahakama imefanya kazi yake na imesema kwa wazi kwamba sisi hatuwezi kuingilia ule muhimili mwingine wa bunge. Na sisi wanawake wa Rukwa tunasema sisi ndio tumewaweka wabunge. Tuna wabunge ambao tunatarajia wao ndio sauti ya kwetu, sisi ndio mabosi wa wale wabunge. Sasa kama mahakama imeshindwa kuingilia ule muhimili, sisi wananchi tunaweza, kwa sababu sisi ndio tumewatuma. Tunaye mbunge jimbo la Kwela, Kalambo, hapa Sumbawanga mjini, Nkasi Kaskazini na Nkasi Kusini. Angalau Nkasi Kaskazini mbunge yule amekuwa akieleza wananchi kwamba kweli nimeshiriki, nimefika kule Dubai, sikuwa nafahamu kwamba ni mambo ya mkataba, nilikuwa najua nakwenda kujifunza nilete uzoefu Tanzania. Lakini wabunge wetu wengine wote hatujawasikia aidha wakikanusha ama wakifanya chochote. Sasa sisi wanawake wa Rukwa tunasema mahakama imeshindwa kushughulika nao, lakini sisi tunao uwezo wa kushughulika na wale wabunge, kwa sababu sisi ndio tunayo nguvu ya kuwaondosha, kwa maanake hawatuwakilishi tena, na mahakama haiwezi kuwagusa, lakini sisi tunaweza kuwagusa, na ni sio siku nyingi, ni mwaka 2025 katika chaguzi kuu za kuchagua madiwani, kuchagua wabunge na kuchagua rais, ndipo tunapoiona nguvu yetu kwa ukubwa kabisa wa kuweza kubadilisha na kuweka watu ambao watawasikiliza wananchi na sio kufanya matakwa yao.
Suluhu ambayo ninaiona moja, tunapaswa kuwa na katiba mpya. Tunapaswa kuwa na katiba ambayo itaheshimu nguvu ya mwananchi na ambayo itaweza kuainisha vizuri wale wawakilishi wetu wafahamu kwamba wao sio sauti ya mwisho, sauti ya mwisho ipo kwa wananchi. Vivyo hivyo katika rais afahamu kwamba wananchi ndio wenye nchi. Kama hawataki, wanataka kutunza rasilimali zao na wanaona kwamba zinavyosimamiwa, mamlaka tuliyowapa watusaidie kusimamia hawasimamii vyema, basi wananchi wanao hiyo nguvu ya kusema hatutaki, na waheshimiwe, hiyo mamlaka irudi kwa wananchi. Unajua, kitu kinapokuwa ni mali yako, ni haki yako, unapata ile nguvu ya kukisimamia, unapata ile nguvu ya kukidai. Na sisi tunaungana, wanawake wa Baraza la Wanawake Mkoa wa Rukwa, tunaungana na wenzetu wote ambao wanasimama mstari wa mbele kuhakikisha kwamba kwa namna yoyote ile tunatunza urithi wetu, tunarejesha bandari zetu, iwe ni kwa maandamano, iwe ni kwa kutembea kufikia hizo ngazi husika. Sisi tuko tayari kuungana nao tuweze kudai haki yetu, tudai urithi wetu, tuweze kutunza heshima yetu na historia ikumbuke kwamba walikuwepo wanawake wa Baraza la Wanawake Chadema mkoa wa Rukwa ambao walisimama kidete kudai haki ya urithi wa vizazi vyetu ambao ni bandari yetu, ni bandari zetu za Tanganyika. Mimi naomba nitoe ushauri wangu, na ushauri wangu huu nitauelekeza sehemu tatu. Moja, nitoe ushauri kwa serikali yangu, serikali ambayo inatuongoza kwa sasa. Tafadhalini, wananchi ndio wenye mali, na mwenye mali anasema anaomba aitunze mali yake. Tunaomba serikali muondoshe huu mkataba, cha kwanza. Lakini cha pili, nizungumze na DP World. Kwa namna yoyote ujumbe huu ufike kwamba we are the people of Tanganyika and what we are saying is that we are not agreeing to this contract. It's not on our favor at all. And please kindly stay away from our ports. Please stay away until when we have a contract which is in a mutual agreement and in a win-win situation. We don't see any benefits to this contract. Na kwa wananchi wa Tanganyika na Tanzania kwa ujumla, tuhifadhi, tulinde vya kwetu, tutunze urithi wetu, tuweze kuwarithisha wengine kama sisi ambavyo tumerithi na tumeendelea kunufaika na rasilimali ambazo tumezikuta.